Asante watazamaji wetu walioko live kwenye channel ya Bible Truth Prophecy Ministers, lakini pia na watazamaji wetu tulioko hapa katika kituo chetu kidogo. Ninapenda kuwakaribisha sana tunapoanza somo hili. Somo hili linakwenda kuzungumza kuhusu habari ya kinachoendelea katika ulimwengu na maswali ya wengi kuhusu habari ya nchi nyingi kuingia kwenye habari ya mapinduzi. Je, kitabu cha Danieli sura 11 ndio utimizwaji wake sasa au tutegemee vitu vingine? Je, hiyo sura inayozungumza kuhusu habari ya kupinduliwa kwa nchi nyingi, je, inamaanisha haya mapinduzi yanayoendelea leo? Hilo ndio somo ambalo leo tutakwenda kulitazama, na kabla hatujaanza somo hili, ninawaalika wote tutafute nafasi tuombe na tuanze somo letu. Karibu sana tuweze kuomba. Unaweza ukapiga magoti pamoja nami tunapoanza hili somo. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa nyingine tena ulitupatia tunapokwenda kuanza somo hili ambalo Kristo umetufundisha. Tunahitaji neema yako iweze kutuongoza. Tunahitaji utuongoze mwanzo wa somo hili hadi mwisho wa somo hili. Imani yetu ni kwamba tukapate kitu cha kutuandaa kwa ajili ya ujio wako. Tunashuhudia kila ambacho kikizungumza kwenye Mathayo sura 24 ya kwamba kutakuwa na vita, kutakuwa na majanga, kuna matetemeko. Sasa tunayaona kwa macho yetu. Je, ndio utimizwaji huo au tusubiri utimizwaji mwingine? Tunapokwenda kujifunza somo hili, Roho wako mwaminifu atuongoze kwa Kristo Yesu. Amen. Asante sana, ninawakaribisha tunapoanza na kitabu cha Danieli. Unaweza ukafungua kitabu cha Danieli, Danieli 11. Danieli 11 ndipo somo letu litakapoanzia. Danieli 11 tunapoanza na aya ya 40. Unaweza ukagota nami hapo kabla hatujaanza somo hili kwa kina zaidi. Tusome hii hizi aya mbili za Danieli. Fungua Danieli 11, 11, anza ule mstari wa 40 na 41. Baadaye tutaendelea mbele zaidi. Danieli, nitasoma Danieli 11:40, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Na wakati wa mwisho umefika? Umefika? Nasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na melkebu nyingi. Anasema naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Na ukiendelea kusoma Danieli sura ya 11:41 inasema kwamba tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri na nchi nyingi zitapinduliwa. Somo letu liko hapa, na nchi nyingi zitapinduliwa. Sasa leo tunaanza kujenga msingi wa kitabu cha Danieli, na ndipo tutasonga mbele kuzungumza hii aya ya Danieli sura 11. Kiufupi ni kwamba Danieli sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano, sura ya sita, sura ya saba, sura ya nane, sura ya tisa, sura ya 10 zimeshatimia zote. Danieli sura ya 11, sehemu ya Danieli sura 11 na 12 ndizo ambazo zipo katika utimizwaji wetu. Lakini hebu turudi nyuma kabisa kwenye Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza utakutana na vijana wakitoka Yuda wakichukuliwa na kwenda utumwani Babel. Na tunamkuta kijana mmoja anaitwa Daniel, alikuwepo na wenzake kina Shadrach, Meshach na Abednego. Sasa kwa sababu tuna PowerPoint hapa, tutakwenda kwa pamoja kutazama PowerPoint hizi. Katika ule mwaka Nebukadneza alishuhudia ndoto ya ajabu sana, na ndoto hii ilimpa wasiwasi. Hivyo kwa sababu alikuwa ashafundisha vijana wakiwepo akina Danieli. Akina Danieli walikuwa ni vijana ambao walitolewa Yuda wakiwa welevu, wakiwa wanafahamu mambo mengi zaidi. Sasa Danieli pamoja na wenzake akina Shadrach na Meshaki wakapewa elimu ya Babeli, wakajifunza mambo mengi sana. Kumbuka wakati huo walipokuwa wanajifunza walikuwa wanachanganywa pamoja na vijana ambao walikuwa si waongofu. Kwa hiyo baada ya mwisho wa ile miaka mitatu ya elimu ya Babeli, Danieli pamoja na wenzake wakapelekwa kwa mfalme, na mfalme akawapima awaone kama walikuwa wanafaa kwa ajili ya kazi ya Nebukadneza. Na kweli baada ya kuwapima wale vijana walionekana kuwa mara 10 wenye nguvu zaidi kiakili, kifikra, kimawazo kuliko wale vijana wengine. Kwa Nebukadneza akawaweka kuwa vijana wake ambao wangemsaidia katika mambo ya kifalme.
Sasa baada ya hapo, Nebukadneza aliota ndoto ya ajabu sana, na ndoto hii unaweza ukaisoma kwenye Danieli sura ya 2, ndoto ambayo ilimuonesha sanamu iliyokuwa na sehemu nne. Ilikuwa ni sanamu ya ajabu sana. Sasa tukaone ndoto hii ya Nebukadneza ambayo itaweka msingi wa somo letu ambalo leo tunakwenda kulitazama. Somo hili limejengwa katika Danieli sura ya 2, na tunakuelekea mwishoni tutagusa Danieli sura ya 11 katika aya ambazo hazijatimia. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29, maandiko yanasema kama ifuatavyo: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Kwa hiyo mambo yote ambayo yamefunuliwa ndani ya maandiko matakatifu ni kwa ajili yetu, lakini yale ambayo hayajafunuliwa ni ya Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza mambo ambayo yamefunuliwa yanatuhusu sisi. Hata matukio ambayo yanaendelea duniani hapa, tunaona nchi nyingi zikipinduliwa, tunaona mambo yanayoendelea. Je, hilo fungu la Danieli 11:40-41, hao watu wengi, hizo nchi nyingi zinazopinduliwa, je, ni nchi kihalisia au ni watu wa Mungu? Leo watu wanatafasiri kwamba hizo nchi ni nchi. Kumbuka Danieli ni kitabu cha kinabii. Kwa ukitafasiri kitabu cha kinabii kwa mtazamo wako mwenyewe, maana yake inaweza isiyo sahihi. Sasa kwa hiyo mambo ambayo yamefunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu, lakini mambo ambayo Mungu ameyafunika ni ya kwake. Sasa kwenye Danieli 2 mstari wa kwanza maandiko yanasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto. Somo letu linaanza Nebukadneza akiota ndoto, na ndoto hii ilikuwa ni ndoto ya ajabu sana. Tuendelee. Anasema kwamba na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Aliota ndoto ya ajabu sana, ndoto ya ajabu sana, na usingizi wake ukawa umemwacha. Sasa tuone kila ambacho kinazungumzwa, na ukiendelea kwenye Danieli 2:4 inazungumza kwamba e mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonesha tafasiri yake. Baada ya Nebukadneza kuwa ameota ile ndoto, kulikuwa na jambo la ajabu sana. Kumbuka Danieli na wenzake walikuwa wamefundishwa elimu ya Babeli kwa miaka 3, na hakuwa Danieli peke yake tu, alikuwa pia na vijana wengine wa Kibabeli. Sasa baadhi yao walifundishwa elimu ya kichawi, na Nebukadneza hii elimu ya kichawi alitumaini kwamba ingemsaidia kwa ajili ya masuala yake ya uaguzi. Na tunafahamu ya kwamba Babeli ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya kipagani. Kwa Nebukadneza, lengo la kuwafundisha vijana, lengo lake lilikuwa ni moja, ili kusudi kama itatokea kuna jambo la siri, hawa wachawi waweze kumpatia fasili yake. Sasa wakati huu Nebukadneza anaota ndoto ya ajabu sana, na hii ndoto cha ajabu ni kwamba anaisahau, haikumbuki, kila akifikiria haikumbuki hii ndoto. Akaamua kuwaita wote waliokuwa wamefundishwa kwenye chuo cha Babeli. Kumbuka katikati yake alikuwepo nani? Shadraka. Alikuwepo nani? Daniel. Kwa hiyo wote wakaitwa kwa pamoja. Sikiliza kilichofuata. Nebukadneza akawa amewapatia nafasi ya kumweleza ile maana ile ndoto na tafasiri yake, lakini hawakuweza kueleza kwa sababu ndoto hii ilikuwa imetoka kwa nani? Ilikuwa imetoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hawakuweza kueleza hii ndoto, na hii ndoto ilikuwa na maana kubwa mno kwa sababu ilikuwa inaeleza matukio ambayo yangeendelea mwisho mpaka kufunga kwa historia ya huu ulimwengu. Kwa hiyo baada ya kuwaita wale waaguzi wakakiri wazi, wakihitaji wamsaidie mfalme ya kwamba e mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto nasi tutakuonesha tafasiri yake, kwenye Danieli 2 mstari ule wa 4. Na Nebukadneza akawaambia wazi ya kwamba kwenye Danieli 2:9 utasoma inasema, basi niambieni ya kuwa mwaweza kunionesha tafasiri yake. Naye Nebukadneza kwa sababu ndoto ameisahau, akawaambia ninaombeni mniambie hiyo ndoto na tafasiri yake. Sikiliza kwenye Danieli 2:9 inasema kwamba lakini msiponijulisha ile ndoto, ukisoma 2:9, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Nebukadneza kasahau ndoto na anataka tafasiri yake, na wale watu wameshindwa kumpatia tafasiri yake. Wanakwenda kumwambia, oh, Nebukadneza, tuambie, tutakwambia maana yake. Sasa mfalme akashtukia mchezo wao. Kumbe huu ulikuwa ni mchezo wao wa kila siku wa kumdanganya mfalme ya kwamba kuna 1, 2, 3, 4. Sasa wakati huu anayelinda fahamu za wanadamu ambaye ni Mungu akafunga ufahamu wa Nebukadneza, na ilitakiwa wao ndio waeleze aliota nini na tafasiri yake. Hata wewe mtazamaji ingekuwa ugumu sana, kwa sababu mwenye uwezo wa kufasiri na kuona mambo ya siri ni Mungu peke yake. Kwenye Kumbukumbu la Torati 29:29. Sikiliza kwenye Danieli 2:10, wale watu wakakiri wazi ya kwamba hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili. Wakakiri wazi ya kwamba hapana, kwenye Danieli 2:10, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha jambo hili. Nebukadneza akamwambia, msinitanie, ninaombeni mniambie niliota nini na tafasiri ya ndoto hiyo ilikuwa ni nini. Nebukadneza ikabidi atoe amri, na amri hii iliwagusa wote, hata Danieli pia aliitwa naye. Danieli akaomba muda ya kwamba mfalme, ninaomba unipatie muda nikaombe kwa Mungu wangu, na baada ya hapo nitakupa fasili ya ile ndoto. Na kwa sababu na Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, akawakusanya kina Shadraka, akawakusanya kina Meshaki na Abednego, wakaenda wakafunga na kuomba, wakamwomba Mungu, na Mungu katikati ya ndoto usiku akamfunulia Danieli ile ndoto. Na Danieli akatoa maneno yafuatayo, akasema kwenye Danieli 2:23, na kushukuru na kuhimidi e Mungu wa baba zangu uliyenipa hekima na uwezo. Danieli anamshukuru Mungu kwa kile ambacho alifanyaje, alimuonesha ile ndoto. Kwenye Danieli 2:24 anazungumza wazi kwamba lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwako siku za mwisho. Danieli akaenda kwa Nebukadneza akiwa na wenzake. Kumbuka amri ilitolewa ya kwamba kama hawatamuonesha mfalme ndoto, waliuawa, wauawe wote. Kwa Danieli, kwa sababu alikuwa anamcha Mungu na kumheshimu Mungu, baada ya kufika akamwambia, yuko Mungu, hawa waganga wako Nebukadneza hawawezi kukuonesha maana ya ile ndoto, hawawezi kukuonesha tafasiri ya ile ndoto, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwako siku za mwisho. Kumbe hii ndoto ilimaanisha matukio yatakayokuwako siku za mwisho. Kama Nebukadneza, mtazamaji, alitamani kufahamu haya mambo, je, Hosea, je, hautaki kufahamu haya mambo? Hata nami pia natamani kufahamu haya mambo. Kama yalihusu mambo ya siku za mwisho, Nebukadneza alitamani kuelewa, mimi nawe pia tunatamani kuelewa kipi ambacho Mungu alikuwa amempatia Nebukadneza. Na Danieli anaanza kueleza hii ndoto kwenye Danieli 2:31 kwamba wewe e mfalme, nasema uliona natazama sanamu kubwa sana. Nasema aliona sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Kwa Nebukadneza alipoanza kuelezwa ile ndoto na Danieli, mawazo yake yakaanza kuja. Danieli anamwambia kwamba uliona sanamu kubwa ulipokuwa umelala na ilikuwa na mwangaza mkubwa sana. Mawazo yake Nebukadneza yakaanza kuja, akatekewa, akaanza kusikiliza. Na wakiendelea anazungumza wazi kwamba na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Anasema hivyo. Kwa hiyo hii sanamu ilikuwa ina sehemu zifuatazo, ilikuwa na sehemu nne. Anasema kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha dhahabu safi kichwani. Anasema Danieli, kifua chake na mikono yake ni fedha. Unaona, tumbo lake na viuno vyake ni shaba. Unaona, miguu yake ni ya chuma. Anaanza kueleza Danieli kutoka juu mpaka wapi?
juu mpaka chini, kwamba kichwa ilikuwa ni dhahabu, lakini kifua na mikono ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni fedha. Lakini viuno vyake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni shaba. Miguu yake ni ya chuma na nyayo za miguu yake nusu chuma nusu udongo. Kwa sanamu hii ilikuwa ni ajabu sana, ilikuwa na sehemu hizo nne. Na Danieli 2:34 inazungumza hivi: wakati Nebukadneza alipotazama ile sanamu, anashangaa kuona jiwe ambalo lilikuwa limechongwa bila kazi ya mikono. Nasema, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Anashangaa Nebukadneza kwenye ndoto, na Daniel alipokuwa anamfafanulia hii ndoto anasema alishangaa kuona jiwe na jiwe hili likaiponda ile sanamu. Sasa tuone kwenye Danieli 2:35 maandiko nasemaje? Unaweza ukaandika Danieli 2:35, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vikavunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepeta wakati wa hali. Kwa hiyo wakati Nebukadneza aliposhuhudia ile ndoto, anasema aliona Daniel alipokuwa akimweleza jiwe kwenye ndoto likaiponda ile sanamu. Na Danieli 2:34 inasema kwamba wakati ilipoponda ile sanamu, upepo ukapeperusha hata pasionekane mahali pake. Ile sanamu ikapeperushwa, na anasema kwamba haikuonekana mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likajaza dunia yote. Swali la kujiuliza ni hivi, wengi hawafahamu tafasiri yake. Yesu ndiye jiwe alilolikataa waashi. Kwa hiyo anapozungumza wazi kwamba aliona jiwe ambalo lilichongwa pasipo mikono ya mwanadamu, tafasiri yake ni uanzishwaji wa ufalme wa Kristo hapa duniani. Na Kristo hawezi akaanzisha ufalme wake pasipokuwa falme zote zimefanyaje? Zimeisha. Na falme hizi zote zitakwisha kwa sababu zimepewa muda. Naona ile sanamu iliwakilisha sehemu nne za tawala za dunia hii. Na anazungumza wazi ya kwamba na lile jiwe lilipoipiga sanamu likawa mlima mkubwa likajaza dunia yote. Kwenye Danieli 2:37 Danieli anaendelea kuzungumza wazi kwamba wewe e mfalme, anaanza kumpa tafasiri yake sasa, nini maana ya ile sanamu iliyokuwa na sehemu kuu nne. Anaanza kueleza kwamba wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, wewe ukichwa kile cha dhahabu. Wakati anaeleza yale mambo, anazungumza wazi ya kwamba kumbe Nebukadneza yeye ndiye alikuwa mfalme au utawala wake uliwakilishwa na kichwa cha dhahabu. Na utawala huu ulianza mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539 kabla ya Kristo. Ndo Babeli hiyo. Kwa Babeli ambayo ni kichwa cha dhahabu kitawala kuanzia mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539 kabla ya ujio wa Kristo. Babeli ya wakati ule ilikuwa imefanikiwa vibaya mno. Anazungumza wazi ya kwamba Nebukadneza aliwahi kutengeneza mpaka anasema Eden au bustani iliyokuwa ikielea wakati ule, na anasema kwamba ilikuwa ni sehemu ya maajabu saba. Kwa hiyo utawala wa Babeli ulifanikiwa sana wakati ule, kwa sababu ulikuwa ni utawala ambao Mungu alitoa uweze kutawala dunia kuanzia mwaka wa 605 mpaka mwaka gani? Wa 539 kabla ya ujio wa Kristo. Lakini Danieli anaendelea kueleza ya kwamba baada ya kile kichwa cha dhahabu, Danieli anafafanua ile mikono pamoja na kifua cha fedha. Ni utawala mwingine huo. Anasema kifua chake na mikono yake ni fedha. Kwa hiyo ile sanamu kifua chake na mikono yake ilikuwa ni fedha. Ukitazama madini kuanzia juu mpaka chini yalikuwa yanapungua thamani. Babeli ilikuwa ni ufalme tajiri mno, ulifananishwa na utawala wa fedha, wa dhahabu, lakini kifua chake ilikuwa ni mikono ya fedha ambayo dhahabu ina thamani kuliko fedha, na huliko utawala wa Umedi na Wajemi kuanzia ule mwaka wa 539 mpaka mwaka wa 331 kabla ya Kristo. Utawala huo anazungumza kwamba kwenye Danieli 2:39, na baada ya zamani zako utainuka ufalume mwingine, ambao ufalume huu tumesema ulikuwa na nini? Ulikuwa na kifua na mikono yake ya fedha. Katika historia inazungumzwa wazi ya kwamba mjukuu wake Nebukadneza aliitwa Belshaza alikuja akafanya kosa kubwa ambalo historia imezungumza na imeandika. Wakati Wayahudi walipochukuliwa kutoka Yuda kuletwa Babeli, kuna baadhi ya vyombo vilichukuliwa. Vyombo hivi vilikuwa vinatumika kwenye nyumba ya Mungu. Hasa wakati huo Belshaza akavitoa vile vyombo akavitumia kwenye sherehe yake, sherehe kubwa sana, ambapo katika sherehe hii vile vyombo akavitumia kwa ajili ya kunywea pombe. Alikuwa na masuria, wanasema concubine, na wale masuria wakasifu miungu hii ya Babeli. Belshaza akasifu miungu hii ya Babeli, na wakati alifahamu ya kwamba babu yake Nebukadneza aliongoka kwa sababu ya kumwabudu huyu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Belshaza alifahamu kuwa Mungu huyu wa mbinguni, na wakati wa utawala wake huyu Belshaza ndio ulikuwa mwisho wa utawala wa Babeli. Kwa Babeli tumesema ilianza mwaka gani? 600 na ngapi? Na tano mpaka mwaka gani? Mpaka mwaka wa mia ngapi? 539. Kwa mwaka wa 539, kama ambavyo unabii ulitabiri, Umedi na Wajemi ulikuja ukaangamiza Babeli, na hapo ukawa mwanzo wa utawala huu mwingine. Na kitabu cha Danieli sura 5 kina maneno yafuatayo. Baada ya Belshaza kuwa amenywea vile vyombo, anasema aliona kitanga cha mkono kimeandika maandishi, na maandishi haya yalikuwa yameandikwa kwa lugha ifuatayo. Anasema mene, ambapo ilimaanisha kwamba God has numbered your kingdom and finished it, kwamba Mungu ameuhesabu utawala wako na kukomesha. Na Tekeli anasema you have been weighted in the balance and found wanting, kwamba umepimwa katika mizani na kuonekana umepungua. Na neno la tatu lilikuwa ni Pelesi, your kingdom is divided and given to Medes and Persian. Kwa hiyo utawala huu nasema uligawanyika na wakapewa watu gani? Wamedi pamoja na Wajemi. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo Wamedi na Wajemi wakaanza kutawala, nao walikomea mwaka wa 331 kabla ya Kristo. Kumbe ile sanamu ilimaanisha tawala za dunia, na tawala zenyewe ni tawala nne. Na Koreshi huyu alikuwa ametabiriwa muda mrefu sana. Koreshi ndiye aliyekuja akaizingira hii Babeli na akaanzisha utawala. Yeye alikuwa yeye na Wamedi. Kwa hiyo Koreshi alitabiriwa miaka 150 huko nyuma kwamba yeye ndiye ambaye atakuja fanyaje? Atakuja angamize huo utawala wa Babel. Na hii imetabiriwa kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza, unaweza ukaandika. Inasema hivi: haya ndiyo Bwana amwambiao Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Anasema kwamba nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Na kweli wakati akina Koreshi walipoingia kutawala au kuzingira hii Babeli, nasema walichepusha mto ambao ulikuwa Babeli ilikuwa imejengwa katikati ya mto Hindekel. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mno kuuteka Babeli. Kwa hiyo kina Koreshi wakachepusha yale maji ya ule mto na wakaingia kwenye malango, na kweli malango hayakufungwa, na kweli viuno vile vilikuwa vimelegea. Watawala akiwepo Belshaza na walinzi wake hawakuweza kushinda mbele ya Koreshi. Na kwenye Danieli 2:39 tumeona ya kwamba na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakayoitawala dunia yote ukainuka. Baada ya Koreshi, baada ya Umedi na Wajemi, uliinuka utawala mwingine tena. Utawala huu ulikuwa ni utawala wa Yunani.
Uyunani uliinuka, ulianza kazi yake mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168. Kuanzia mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168 kabla ya Kristo, ndio utawala huo wa Yunani ulikuwa chini ya kijana mmoja aliitwa Alexander Mkuu. Kijana huyu alipokuwa na umri mdogo tu aliutwaa utawala baada ya kuwashinda Wamedi na Wajemi, na alipofikia miaka ya 30 na kitu, huyu Alexander Mkuu alikufa kwa sababu ya kulewa. Alexander Mkuu alikufa. Na utawala huu tumesema kwamba ulikuwa ni utawala wa nini? Ulikuwa ni utawala wa shaba. Viuno na nini? Vilikuwa ni vya shaba. Na kweli silaha ambazo akina Alexander Mkuu alitumia ilikuwa kofia yake ilikuwa ni shaba tu. Vile ambavyo vilikuwa vinakinga mwili wao usipatwe na majeraha ilikuwa ni shaba, lakini pia hata visu vyao ilikuwa ni shaba. Kwa hiyo unabii ulitabiri na yote yalitimia. Ulikuwa ni utawala wa shaba. Kwa Babeli tumeiona, tumeona pia Umedi na Wajemi, tunaenda kwa Ugiriki, ambao pia Ugiriki nao ulikuja ukashindwa pamoja na Rumi, ambao ndio utawala wa mwisho. Na anazungumza wazi Danieli kwenye Danieli 2:40 kwamba na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Kwa hiyo tumeona tawala zote, utawala wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa unatokeza utawala mwingine ambao anasema kwamba ulikuwa na nguvu mfano wa nini? Wa chuma. Jiulize swali, kutoka juu thamani ya madini inapungua, lakini kwenda chini ugumu wa madini unaongezeka. Kwa hiyo kutoka juu kwenda chini ukatili unaongezeka, lakini kutoka chini kwenda juu thamani inaongezeka. Kwa hiyo Babeli ilikuwa ni tajiri kuliko Rumi, lakini Rumi ni katili kuliko nini? Kuliko Babeli. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo tuendelee tuone. Na huyu ni mwandishi maarufu mno, mwanahistoria huyu japo si muumini wa Biblia, anaitwa Edward Gibson. Aliandika wazi ya kwamba kwenye kuanguka kwenye kuanguka kwa utawala wa hivi, the image of gold, silver or brass that might serve to represent the nation and their king were successively broken by iron monarch of Roman. Kwa hiyo ile sanamu aliyoiona Nebukadneza ambayo ilikuwa na nini? Na dhahabu, tumeambiwa kichwa cha dhahabu, ilikuwa na kifua na mikono ya fedha, lakini pia ilikuwa na viuno vya shaba. Anasema kwamba ambayo iliwakilisha nchi na watawala wake, anasema kwamba vilikuja kuvunjwa vunjwa na nini? Na Rumi au Roman Catholic. Kwa utawala wa Rumi ndio uliokuja kuvunja nini? Hizi tawala zingine. Ulikuja kuvunja huu tawala, hasasa utawala nini? Huu utawala wa mwisho. Kabla ya Rumi utawala gani? Wa Yunani. Mwaka wa 168 ndipo ambapo Rumi ilianza kutawala. Na Rumi hii ilianza kuwa Rumi ya kipagani. Tutaona ushahidi kwenye maandiko matakatifu ya kwamba hata wakati Yesu alipozaliwa alizaliwa chini ya Rumi. Yesu alikufa kwenye utawala wa nini? Wa Rumi. Na Rumi ilikuja kugawanyika mwaka wa 476 baada ya Kristo. Tuone. Kwa hiyo Gibson anaandika wazi, Gibbon anaandika wazi ya kwamba utawala huu wa Uyunani ulikuja kuvunjwa na nini? Ulikuja kuvunjwa na Rumi au Roman Catholic kuanzia mwaka wa 168 mpaka mwaka wa 476. 168 kabla ya Kristo, andika, mpaka 476 baada ya Kristo. Na hapo utawala huu wa Rumi ukagawanyika katika matawala mangapi? Katika tawala 10 ambazo hizi ni nchi zilizopatikana katika Ulaya ya Magharibi. Nchi hizi zilikuwa ni 10 zikiwepo Heruli, Venduri na Ostrogoths ambazo zilikuja zikang'olewa tawala Rumi ya kipagani. Kwa nazungumza wazi hivyo. Kule mwaka 1000, watu wa Mungu, ule mwaka wa 168 Rumi ikaanza kutawala dunia. Itawala mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo. Kwa hiyo 168 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 476 AD au after the death of Christ. Kwa hiyo tunaweza kupata ushahidi huu ya kwamba hata wakati Kristo alipokuwa akizaliwa, Rumi ilikuwa ikitawala dunia. Wakati Amri ilipotolewa kifo, Kristo, mama yake na Kristo na baba yake walipokimbia Misri, ilikuwa chini ya utawala wa Rumi. Hii ilikuwa ni Rumi ya kipagani. Kwa hiyo hata wakati Yesu anasulubiwa ilikuwa ni utawala wa nini? Ilikuwa ni utawala wa Kirumi, Roman Empire. Na katika ramani unaweza ukatazama ya kwamba Rumi ilikonka ulimwengu wote mpaka kufikia ule mwaka wa 476. Mataifa ya Ulaya Magharibi yalikuwa yameshaitawala dunia, japo nao hawakushikamana. Kulikuwa na Barbaric tribe ambazo zilikuwa zikipambana mara kwa mara na hawa makasisi wa Rumi, ambapo ndio ulikuwa mwanzo pia wa kuhamisha utawala wao kwenda Constantinople, ambapo tunafahamu ya kwamba Rumi sasa ya kidini ikaanza kutawala ule mwaka wa 538, wakati ambapo pembe ndogo alipopewa madaraka, ambapo pembe ndogo tunafahamu ni mamlaka ya upapa. Pembe ndogo unaambiwa ina macho, inaweza kuona ikikili kwamba ina unabii. Tunafahamu hata kuna baadhi ya nabii Rumi inaweza ikatabiri, wanatabiri kwamba kufikia mwaka 2030 hatutamiliki chochote kile. Na wanashuhudia leo hii kuna movement ya kupindua pindua kila kitu ili kusudi waweze kuwa na serikali moja. Wanatumia mpaka artificial intelligence, wanataka wamlete Yesu wa bandia. Kuna sehemu zingine nimeona mpaka unaweza ukatubu kutumia huyu Yesu wa bandia. Hii ni ishara ya kwamba Rumi ndiyo inatawala wakati huu, na muda sio mrefu watu wa Mungu tutamshuhudia Kristo akija kukomesha huu utawala. Kwa hiyo hizi barbaric tribe Heruli and Ostrogoths zilishambulia sana Rumi ikagawanyika, yakabaki mataifa saba tu ambayo ndiyo leo. Lakini mwisho pia tunapoelekea mwishoni hapa, Roman Empire itajaribu kujiunga tena kwenye makabila haya au kwenye mataifa haya saba, lakini hawataungana kama unabii ulivyozungumza. Hawataungana kabisa, hawataungana kabisa. Ndiyo kwa sababu inazungumza wazi kwenye Danieli 2:41 kwamba na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa uliogawanyika. Ndo yale mataifa 10 baadaye yalikuja kawa mataifa yale saba. Kwa hiyo Biblia imekuwa wazi, watu wa Mungu. Roman Empire kama ilivyotabiriwa ni kweli, Biblia ina uhakika 100%. 100%. The feet of iron and clay represent the division of Roman Empire. Ile miguu yenye vidole kumi inamaanisha nini? Inamaanisha Rumi iliyogawanyika. Ndivyo ilivyokuwa, lakini yale mataifa makabila ya kibabariki yalikuja kuigawanya na kuja kubaki mataifa tu saba. Iko wazi, inazungumza wazi kwenye Danieli 2:43 kwamba na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu zao na damu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Kwa hiyo haikuwezekana, mpaka walianza kuoleana watoto, lakini haikuwezekana. Walianza kuchanganya mbegu, taifa hili na taifa hili, ndio waweze kutengeneza umoja wa Ulaya, lakini haikuwezekana hata kidogo. Napoleon aliwahi kujaribu baada ya kumwacha mke wake Josephine na kumwoa Louis wa Austria kwa ajili ya kulinda mahusiano kati ya tawala hizi, na alikusudia kuunganisha Ulaya iwe kitu kimoja, lakini haikuwezekana kama ambavyo maandiko yametabiria. Haikuwezekana kabisa. Danieli 2:43 nazungumza wazi kwamba watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, kuoana, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoweza kushikamana na udongo. They mingled themselves, walijaribu kumingle lakini haikuwezekana. They attempted to accomplish their goals through military conflict and war, lakini haikuwezekana. Waunganisha majeshi yao pamoja, lakini haikuwezekana. Biblia imekuwa sahihi sana, sahihi, na ujio wa Kristo kama ulivyotabiriwa ni sahihi. Tunashuhudia Mathayo 24 ikitimia ni sahihi. Tunashuhudia vita nchi na nchi, na hatimaye itaibuka vita moja kubwa sana, Vita ya Harmagedon. Ni sahihi. Kwa hiyo Charles wa tano alijaribu kuunganisha Ulaya lakini haikuwezekana. Napoleon alijaribu mpaka kumwacha mke wake Josephine kuunganisha Ulaya, haikuwezekana. Haitawezekana, haikuwezekana. Napoleon aliwahi kuandika nyaraka na akaandika kwamba there will be one Europe, kutakuwa na Ulaya moja. There will be one currency, kutakuwa na fedha moja. There will be one language, kutakuwa na lugha moja Ulaya. There will be one government all over Europe, kutakuwa na serikali moja katika Ulaya yote. Lakini katika vita vya Waterloo mwaka wa 1815 Napoleon was defeated na hakuweza kuunganisha tena Ulaya. Kwa hiyo Biblia ikawa sahihi kwa 100%. Na Napoleon akazungumza wazi ya kwamba God Almighty is too much for me, kwamba Mungu mwenye nguvu I see amenizidi ujanja, ni mkuu kuliko mimi. Kwa hiyo haikuwezekana. The echo of an ancient prophecy, sawa, mwangwi watu wa Mungu, nabii huu wa dhamani, written hundred of years before speak to the heart of our days. Umeandikwa miaka mamia iliyopita, lakini unazungumza katika maisha yetu na umekuwa sahihi. It is accurate. And all attempts to unite Europe, na wote walijitahidi kuunganisha Ulaya, lakini haikuwezekana kwa sababu aliyetabiri ni mkuu kuliko wao. Hata ujio wa Kristo, watu wa Mungu, ni little. Atakuja na watu watamuona. Kwa tunaposhuhudia vuguvugu, nchi nyingi zikiwa katika mapambano, sijui kushushwa na kupanda, ni utabiri kama ambavyo ilizungumzwa. Lengo ni moja, ni Rumi inatafuta kuungana tena. Lengo ni hilo. Na baada ya Rumi kuungana tena, ndipo nchi nyingi zitapinduliwa. Na nchi nyingi kupinduliwa hamaanishi nchi literal. Kitabu cha Danieli ni cha kinabii. Anaposema nchi nyingi, tutauliza Biblia, sawa, tuone alipozungumza kwamba nchi nyingi zitapinduliwa, haikumaanisha hizi nchi leo tunazoziona, sijui Gabon, sijui wapi, sijui wapi. Hata hapa nchini kwetu tunaona kuna majaribio kama hayo. Hamaanishi hivyo. Nchi kupinduliwa na maanisha kufungwa kwa mlango wa rehema wa watu wengi wakati wa mwisho ambao watakuwa hawajajitoa kikamilifu. Tutauliza Biblia, tutaona kinachozungumzwa. Kwa unabii unaotimia huu hamaanishi kupinduliwa, kwa sababu nazungumza wazi kwamba ataingia katika nchi ya uzuri, na kuingia kwa nchi ya uzuri maana yake kutakuwa na mapatano, tumeelewana, ya kati ya nchi ya Amerika pamoja na upapa, alliance wa Amerika ambao ni upapa, na hapo itatangazwa siku moja kuabudu, na ndipo mlango wa rehema kwa watu wengi utafungwa, hasa Waadventista wa Sabato. Ndipo maana ya kupinduliwa kwa nchi nyingi. Sikiliza, kwa hiyo haikuwezekana, walipambana lakini haikuwezekana. Kwenye Danieli 2:43, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Haikuwezekana. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa 476 ikawa ni Ulaya iliyogawanyika. Ukitoa Heruli, Benduri, Northrogosi, ambao ni mataifa yaliyojaribu kupambana na Rumi, na wale makasisi wa Rumi. Kwa hiyo zikafutwa katika ramani za dunia. Huwezi kukuta Heruli, Bendro, Northrogosi. Biblia ikawa sahihi kwa 100%. Kwa hiyo Chazi watano hakuweza kuunganisha, Kalamangi hakuweza kuunganisha, Napoleon, Hitler, Stalin haikuwezekana. Nchi za kikomunisti hazikuweza kuungana pamoja. Mwaka 1991 tuliona pia ukomunisti nao ulianguka, haikuwezekana. Haitawezekana kuungana pamoja hizi nchi mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo haitawezekana, haitawezekana. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa 476 mpaka leo ni Ulaya iliyogawanyika, ambapo tuliona kuanzia mwaka wa 538 upapa ambao mwishoni tena utajitahidi kuziunganisha Ulaya, kuunganisha Ulaya tena kwa ajili ya pambano la mwisho ambao watapambana nani? Watapambana na Kristo. Anazungumza wazi kwenye Ufunuo 17:12 mpaka 14 ya kwamba na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado. Inasemekana kwamba nchi dunia itagawiwa katika majimbo 10, Na wakati huo ndipo ambapo upapa utaanza kutawala pamoja. Na kwa sababu kutawala pamoja, upapa haujapokea nguvu kamili ya kutawala, kwa sababu bado kuna baadhi ya nchi kama za kikomunisti zinaleta upinzani. Tunaona hata vita ya Russia na Ukraine ambayo imetengenezwa makusudi kabisa kuangusha komunisti, Mpaka itakapo surrender Russia, Uchina kwa Marekani, ndipo ambapo tunaona upapa sasa utachukua nguvu ya kuanza kutawala dunia. Wakati huo kutakuwa na majimbo 10 nchi za Ulaya, watu wa Mungu. Hizo nchi 7 kutakuwa na majimbo 10 watu wa Mungu ya dunia, ambayo wakati papa na tawala nao watatawala naye katika saa moja. Saa moja kinabii ni nini? Ni mwaka mmoja. Sikia mpendo anapozungumza. Lakini wapokea mamlaka kama falme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Mnyama gani tulisema? Ni upapa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 13 mstari wa kwanza na kuendelea, ni upapa. Nasema hawa wana shauri moja. Shauri gani hilo? Kutakuwa na muunganiko mmoja wa dini duniani, ndicho kinachotafutwa. Kanuni zote, katiba zote zipinduliwe, watu wa Mungu. Itengenezwe katiba ambazo ndani zitakuwa na siri kubwa ya kuunganisha dini na serikali. Maana yake watakapokuja kuinitiate siku moja ibada duniani, tunafahamu hakuna atakaye kwenda kinyume, otherwise ameungana na mwanakondoo wa Mungu Kristo. Na kutakuwa na kundi ambalo litakwenda kinyume na dunia. Hili halitapambana kwa silaha kama leo, litapambana kwa uwezo utokao juu, na hawa ni watunzaji wa Sabato. Hiki ndicho kinachotafutwa. Shetani wala hapambani na haya mambo mengine, anachojitahidi anataka kupambana na watunzaji wa Sabato, hakuna kingine. Hizi movement zote, katiba mpya nini, lengo ni moja, katiba zibadilishwe na Jumapili iletwe, ili kusudi watakaokwenda kinyume na Jumapili watiwe ndani na kuuawa. Yesu aje, mapigo 7 ya mwisho, Yesu aje, ambapo mlango utafungwa kwanza, mapigo 7, Yesu aje na dunia iishe, twende zetu mbinguni. Kwa nini watu wa Mungu? Kwa nini shetani yuko haraka sana kwa sasa? Shetani yuko haraka sana kwa sasa kwa sababu muda wake umeisha. Shetani kapewa miaka 6,000 tu. Huu ndio kweli. Miaka 6,000, 627 pambano kuu, 327 pambano kuu zinaeleza wazi kwamba dunia wakati Yesu anakufa 31 ilikuwa ni miaka 2000 tu. Kwa miaka 2000 kutoka 31 mpaka leo ni mwaka 2031. Ndio maana ajenda zao zote sawa, Economic World Forum na vitu vingine vyote wanapambana kufikia 2030 wawe wameshatimiza, nchi zote ziwe zimeingia katika njia yao. Lakini ratiba ya Mungu ni ipi? Ratiba ya Mungu ni 2031, ndio ratiba ya marejeo ya Kristo. Kwa hiyo wanapambana na ile ratiba na hawawezi kuishinda, hawatashikamana. Ndio maana tunaona leo wanaona wamechelewa. Lengo ni moja, wanahitaji kuleta umoja wa dini duniani. Kwa hiyo hawa wana shauri moja. Lipi hilo? Ni kumpa nguvu yule mnyama atawale kwa muda mfupi, na baada ya hapo utawala wao uishe. Kumbuka toka mwaka gani? Toka mwaka wa 168 mpaka leo Rumi inatawala. Kwa hiyo wana muda mfupi sana, wana almost miaka 6 tu utawala wao ukome. Ndio maana wanapambana sana na unabii. Anazungumza wazi, hawa na shauri moja tu, na wampe yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao, watampatia watawale, na huyu si mnyama mwingine, ni upapa, watu wa Mungu, kama ilivyozungumzwa ni upapa. Tunafahamu hata katika bendera ya Euro anasema kwamba many voice one people. Hata ile currency yao euro maana yake ni muunganiko pamoja, lakini hawataungana. Biblia iko sahihi sana, hawataungana. Hawataungana kwa sababu aliye mkuu ametabiri hawataungana. Kwa sababu gani? Watakwenda kufanya vita, na hapo ndipo watakapokutana na ajali yao. Tutajifunza Danieli 11, tutaona inavyozungumzwa kwenye Danieli, unabii ambao hujatimia kuanzia Danieli 30 na kuendelea hivi. Tunafahamu Danieli 11 1 mpaka 30 zimeshatimia, lakini hapa kuna vitu havijatimia. 40 ndio inatimia kwa sasa, 41 inatimia mpaka 45. Tutaona na Mungu atusaidie sana. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, Na mwana kondoo atawashinda. Kwa nini? Kwa sababu maana yeye ni Bwana mabwana na mfalme wa falme, na hao walio pamoja naye ndio waitwao wateule na waaminifu. Watu wa Mungu, tumeona Babeli imeshaanguka, Medo-Persia imeshaanguka, Ugiriki umeshaanguka, Rumi nayo leo tu katika nini? Katika Rumi iliyogawanyika, ambapo ndipo kuna upapa katikati yake. Zote hizi wapendwa, zilianguka na zitaanguka. Ndio kama alivyozungumza kwamba aliona jiwe ambao utakuwa ni utawala wa Kristo kuanzishwa hapa duniani kwenye Danieli 2:34. Nao katazama hata jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likavunja vipande vipande. Kwa sababu gani? Itakuwa ni mwanzo wa utawala wa Mungu baada ya vita ya Harmagedoni, baada ya kuwatesa watu wa Mungu, mlango wa rehema unafungwa, mapigo saba anaanza, Yesu anasimamisha ufalme wake, watu wa Mungu ambao tunafahamu ya kwamba miaka 1000 mbinguni, na baada ya hapo anasimika ufalme wake hapa. Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele baada ya tawala zote hizo na shetani kuangamizwa, bali utavunja falme hizo zote kwenye Danieli 2:44 vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Ndio, kwa nini? Kwa sababu nazungumza wazi ya kwamba Kristo yuaja tena mara pili kwenye Ufunuo 11:15 kwamba malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Kwa hiyo vita vyote vinavyoendelea, watu wa Mungu, vina mwisho wake, na mwisho wa miaka 6000 huu karibu sana. Tuna muda mchache sana kufikia 2031. Ndio maana movement unaiona. Muda huu ni wakati wa kujitakasa sana, ni wakati wa kumkubali Kristo. Unaweza ukajua kwamba ukomo wa pambano ni huu, lakini kama haujamkabidhi Kristo maisha yako, kama haujakubali haki ya Kristo, haiwezi kukusaidia, kwa sababu Yesu yuaja tena mara pili. Na nazungumza wazi, waliomsubiria watafurahi. Inazungumza wazi kama Paulo alivyozungumza kwenye Thesalonike wa kwanza 4:16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa watu wa Mungu, tunapoona changamoto hizi, amani yetu duniani haitapatikana. Amani yetu iko wapi? Atakapokuja Baba, atakapokuja Kristo, atakapokuja kutukomboa, tutakaposema kuwapi mauti nguvu zako. Hiyo ndiyo siku ambayo ingepaswa tuitazamie. Huu ni wakati wa Rumi. Tusitegemee kupata amani katika nchi. Tusitegemee kuona uchumi wa watu ukiwa bora. Tusitegemee kuona serikali zikiwa imara zikitetea watu, kwa sababu unabii haukosei. Cha kufanya ni kurejea kwa Yesu na kumwambia Yesu, nipokee. Yesu nisaidie na mimi niwe tayari utakapokuja mara pili. Yesu, ondoa uovu wangu katika moyo wangu niwe tayari. Kipi ambacho kinafanya usimpokee Kristo? Kipi? Uoga wa dhambi. Oh, Kristo anasamehe dhambi zote. Usiogope mpendwa, njoo kwa Kristo kabla haujachelewa. Sauti kubwa itasikika watu wa Mungu mbinguni. Yesu atasema, oh, imetosha, na atakuja kuwakomboa watoto wake. Je, mpendwa, bado una sita ukipambana na huu ulimwengu kupata amani, kupata haki hapa katika ulimwengu huu ambapo ni makao ya shetani, baada ya kutafuta haki ya milele hatuwezi kuipata haki. Zaidi ipo kwake Kristo ajaye mara pili. Mungu atubariki sana watu wa Mungu. Tunapohitimisha somo hili, ni mwendelezo wa masomo ya Danieli. Tuone hizo nchi zitakazopinduliwa ni nchi gani. Tutajifunza, tutagusa roho ya unabii Ellen White, tutagusa Biblia, historia, tuweze kuthibitisha kwamba hizo nchi kupinduliwa sio nchi literal, lakini ni mlango wa watu wengi kufungwa, hasa watu wa Mungu. Mungu atubariki sana.
Kwa kuwa tulianza na ombi, tuhitimishe kwa ombi. Karibu sana mpendwa. Rafiki mwema, asante. Utukuzwe na uhimidiwe. Umetusaidia, umetuongoza mwanzo wa somo hili kwamba nchi zinapinduliwa, ulimwengu utapinduliwa. Hii ni part 1. Tusaidie part ya pili tuweze kuelewa zaidi. Mapenzi yako yatimizwe. Tuandae, mwandae mtazamaji, nami niandae pia kwa Kristo Yesu.
Are we teaching the truth in love?
Amen. Mungu atubariki sana wapendwa, na hii ni channel yako pendwa au kituo chako cha update na maandalizi kwa ajili ya ujio wa Kristo, na huyu ni Mwinjilisti Silas Kadunda.
Telling it like it is? Are we holding pure motives, showing that we care?
Mungu akubariki sana, tusiache ku like na subscribe na kushare kwa watu wengine waweze kupata ukweli ambao utawafungua macho na kuandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo.
Are we teaching the truth in love?
Kristo hana muda mrefu. Mpaka sasa miaka 6 mpaka 2021, mwanzo wa ujio wa Kristo na kufungwa kwa pambano.
A man came to my Jesus telling all that he had done to fulfill the good commandments.
Jiandae, Kristo ni halisi, mbingu ni halisi, pambano ni halisi, unabii ni halisi. Kristo yuaja.
He knew every single one.
Maranatha.
Jesus said there's something that indeed he did lack. The Savior told the truth. He didn't hold the message back. He was teaching the truth in love, telling it like it is, while holding pure motives and showing that he cared. He was teaching the truth in love. A woman caught in evil and without an alibi, the truth so very obvious, made no attempt to lie. With all the foes against her, how she felt so all alone, till Jesus